Katika kaunti ya Uasin Gishu, wakulima wameelezea kutoridhika kwao na hatua ya kucheleweshwa kwa malipo yao baada ya kuwasilisha ama kupeana mahindi yao kwenye bodi ya nafaka ya NCPB. Na basi tutaungana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ili aweze kutuambia zaidi ama na hawa wakulima watueleze, kwa sababu awali waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa alitangaza kwamba shilingi bilioni 1.64 zimetolewa kwa ajili ya malipo ya wakulima, na basi tuweze kuzungumza na wakulima hao waweze kutueleza lalama zao. Kwako Elvis.
Naam, Kilobi, pesa hizo ambazo zinadaiwa kuwafikia wakulima wanasema kwamba ni tone la maji tu kwenye bahari. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa chama cha wakulima Kipkorir Arap Menjo, ni kwamba madeni ambayo serikali wanapaswa kuwalipa wakulima ni takriban bilioni 3.5. Kwa hiyo nitamhusisha mkurugenzi mkuu wa chama cha wakulima Kipkorir Menjo atuambie kwamba waziri wa ugatuzi alisema kwamba kuna pesa ambazo bilioni 1 karibu nukta nne ambayo inapaswa kulipa wakulima.
Nukta nne.
Je, mbona hamuoni ikiwa afueni?
Ya, unajua kwanza Elvis, ile pesa ambayo inatakiwa wakulima walipwe ni 3.5 billion. Sasa kama wanalipa 1.4 inamaanisha ngine 2 bilioni 2 bado haijalipwa. Na hiyo sasa ujue hiyo ni kiwango kikubwa sana, kwa sababu wakulima wengi bado wako na madeni na AFC, wako na madeni na ile institutions zingine ambao walipeana loan. Sasa tayari hao wanakimbizwa left, right and center, kwa sababu auctioneers tayari wanataka hao walipe pesa haraka iwezekanavyo, na haiwezekani. Na ujue pia kwamba wakulima wengi bado wako na idadi kubwa ya mahindi, zaidi ya tuseme zaidi ya 500,000 makunia ambayo bado iko nyumbani hajafika kwa NCPB. Na saa hii tukiongea tena kuongeza ugonjwa zaidi ni kwamba wale wanalete ngano wamepewa idhini ya kuleta ngano for the next 12 months with 10% interest. Sasa hii vitu yote unaona ya kwamba inakuwa mzigo kubwa kwa mkulima, na kama wamefanya hivi na unajua harvesting season iko kwa kona. Unajua sasa ile crop ya mwaka huu iko karibu iwe tayari, na ikiwa tayari, je, itaingizwa wapi? Cereal imejaa, hii ingine karibu iwe tayari. Pesa ambayo imewekwa kwa budget ni 1.4. Sasa kweli hao wanataka wakulima wapone? Na ikiendelea hivi, mi nimeshangaa kwa sababu saa zingine tunajiuliza maswali. Tunajua ya kwamba Yesu alisulubiwa kwa msalaba ndio watu wengi wapone, lakini corruption naonekana imesulubiwa, hiyo cross inabebwa na wakulima ndio wale wachache wapone. Hii corruption cross ndio imekuwa nzito sana kwa wakulima wetu, na ningeomba wafanye juu chini. Kitu moja ambayo mi naona labda itasaidia tukienda mbele ni kwamba tuko na bill ambaye Senator wa Baringo ameleta. Ningeomba waangalie kwa umakini, watuletee tuangalie, ndio tuongeze ile maneno itatusaidia tusive ile mwanya watu wengi wamekuwa wakitumia kwa hii biashara ambayo imekuwa na ulaghai kwa wakulima mara kila mara ambayo inabidi tupige kelele. Ningependa hiyo kelele tumalize, na tutamaliza tukiwa na sheria thabiti ambayo itahakikisha hii mambo yote ambayo imekuwa ikihangaisha sisi tukipiga kelele na kufanya maandamano itaisha. So ningeomba watu wote wawe tayari na tuangalie hiyo bill kwa umakini, ndio tusaidiane tuhakikishe matatizo inamalizwa once and for all. Otherwise hii merry go round ambayo ya kelele kila mwaka kila mwaka na hakuna kitu inabadilika haitatupeleka pahali popote.
Mwisho kabisa, kama ulivyosema kwamba seneta wa Baringo Gideon Moi jana katika eneo la Turesha alisema kwamba wataleta huo mswada kweli ambao itafanyia marekebisho bodi ya halmashauri ya NCPB, na unadhani kwamba itakuwa na uungwaji mkono ama huenda tena tukaona siasa hapa na pale?
Mi sioni hii kama ni siasa. Kama dawa ya kuponyesha wakulima, hatuwezi sema tunaingiza siasa, kwa sababu mahindi hakuna ya parties tofauti. Mahindi ni mahindi, hata ngano ni hivyo. So mi nataka tuone njia ya mwafaka ya kumaliza tatizo ambayo imehangaisha watu wetu kwa muda mrefu, kwa sababu 900 na unajua hiyo ni tegemeo ambayo inafanya watu wetu watoto waende shule. Inamaanisha wengi watakuwa maskini na ila hali rutuba ya mchanga yetu bado iko juu. So hiyo haifai. Ningeomba watu wote ambao wanaelewa shida wakulima wamepitia wahakikishe tuna support ile njia yoyote ambayo inaweza saidia kumaliza hii tatizo.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Kilobi anasema mgala muue haki yake mpe.
Kwa mujibu wa Kipkorir Arap Menjo, wakulima wamedhikika sana kwa siku nyingi. Kwa hiyo wangetaka serikali kuweza kuwajibika pakubwa, licha ya hizo pesa kuweza kutolewa, wanahisi kwamba serikali bado ina deni kubwa hasa ya takriban bilioni 2. Kwa hiyo wanataka wadau wanaohusika katika sekta ya labda kilimo pamoja na ugatuzi kuwajibika pakubwa na kuhakikisha kwamba wamewasaidia na kuwalipa wakulima madeni yao. Kilobi.
Naam, asante sana mwenzangu kutoka Uasin Gishu Elvis Kosgei kwa kuweza kuleta malalamishi ya wafanyikazi. Natumai mamlaka husika itaweza kuingilia kati na kuweza kuwasaidia wakulima kunradhi.